Pa Bugo Nord, Mama Papia ameshuhudia kujisikia vizuri kisha kuhudhuria ibada ya nyimbo na sala mkanisa akisindikizwa na Neli ambaye anaendelea kumhudumia. Na tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Bi Margarita aliendelea kuwa na hofu ajili ya binamu yake Makasi kiasi ya kujifungua kwa Bi Mwele. Sababu gani anahofia usalama ya Makasi? Ni sababu kisha kupoteza mume wake Prosper na mtoto wake Akili, ni Makasi tu ndio anabaki ndugu yake wa karibu. Pia mkundi ya kijeshi ya Hodari, Makasi kisha kuamua kujitoa, Hodari analazimisha auawe pamoja na Kabura na Kivumu wote ambao anawashitaki kuwa ni waespion. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Kakule, Kakule, unafanya nini?
Funga kinywa.
Unaua bagarde koro yangu kabisa.
Nasema hivi, Odai. Funga kinywa na utie silaha yako chini.
Pale ya kuwa hivi karagosi ya waetranger kisi nilikwambia.
Sasa hivi. Sasa hivi niko nasema.
Angalia Kakule, unaniambia basoda.
Hausikie?
Mimi sina basoda Kakule. Unafanya nini Kakule?
Makasi, simama pale, simama pale. Simama pale kuonesha.
Kakule, Kakule, njoo kusema nini? Ni weye ama haiko weye? Mimi namaliza kutapa saa hii Kakule. Eh? Eske niko na lota kabisa. Namaliza kutapa saa hii kama uko mtu wangu wa confiance. Kisha sasa unanigeukia traitre kabisa. Sasa unauma kasi. Kakule, unanifanyia nini?
Tete ni wewe mwenyewe ulikamataka batoto ya wengine na kubatia mu machinjo sawa vile makondolo.
Unaniuia basoda. Mimi nafanya nini? Projet yangu inaishia hapa Kakule. Eh?
Wewe ndio tete, unasikia wewe Hodari wewe?
Unanifanyia nini Kakule?
Unaweza unda tu kikundi kia majeshi juu kuharibisha maisha ya vijana wewe. Iko sawa usikie hata haya wewe. Mimi nakwambia utie ile silaha chini.
Hapana petit.
Usikie? Ngoja nikuoneshe.
Usipige tena risasi, pardon. Vraiment pardon. Sawa basi.
Na bado utalia mama yako muluga zote za watu yote wenye ushakaua wewe.
Pardon, vraiment pardon. Basi. Lakini petit yangu, unasema se mimi naosha watoto. Mais c'est faux, hein? Kwanza ukiangalia mzuri, bali pasho niita mkombozi wa wale watoto, eh?
Mjinga mtu.
Juu ni watoto benye balikuwa wanaachiliwa sana na serikali ya Bugo. Na eh?
Je, angalia hii foto. Angalia hii foto. Kisha uniambie kama haujui huyu mtoto.
Je, sikale kapeti papi aka. Kapumbafu kisha kupiganisha kakacha bakaua.
Kanani njoo unasema?
Ah, mimi nakufa.
Ungesema hamjui hata huyu mtoto.
Unaniweza.
Ningesema saa zingine haiko wewe.
Unanifutusha damu.
Lakini kizu tu unasema jina yake.
Sasa kama niko kiongozi kabisa.
Leo yako inene.
Odale tu puissant. Wanaweza kutraiter hivi kabisa.
Papi ni mtoto wangu mwenyewe nilikuwa natilia tumaini yangu sana sana sana. Kisha unasema nini? Serikali ya Bugo.
Kweli? Mbona wewe niambiaga?
Odai, Odai.
Sikia Kakule. Eh? Kakule banaume banaongeaka. Kweli kabisa. Hivi ndio sasa mimi naona kama huyu mtoto anakufanana 100%. Lakini
Lakini nini? Odai. Ingelikuwa tu papia kukutana naka na mwenda wazimu sawa wewe kama leo kingeliki mzima. Na bila hata haya unataji sovere wewe. Kabisa.
sikia kwanza Kakule.
Nisikie nini?
Mimi ni vita ndio napiganaka.
Nisikie nini? Vita kutia maisha ya watoto ya wenzako mbele? Sikia Hodari, sina taka kusikia hata kidogo mbele yako mimi. Wewe ndio nisikie sasa. Mimi sasa ndio niko napana command. Na kama nikiweka mwa kikundi yako ya kijeshi, uko unanisikia bien? Ni zuri kuchanganyikisha. Nilikuwa hapa zuri gabule hiki kikundi yako mara pili. Usiwazie hata ni mkuu mtu mwingine mwalikiweka juu ya ile plan. Ni mimi hapa. Na haiko hata wale ba étranger wenyewe unawaziaka. Na haiko hata huyu Makasi mwenyewe tuko naye hapa. Uko unasikia Hodari?
Sasa hapa mnachanganikisha. Hapa Kakule, mimi nakujua mzuri. Wewe uko vrai type. Eh? Hawezi nitraire mpaka pale. Eh? Mimi nakujua unapendaka miza. Acha kunizaraulisha mbele ya wapeti kameme.
Changanyikisha. Leo yako inaenea.
Acha kunizaraulisha mbele ya wapeti.
Na bado nakwambia.
Huko banaka anakuwa kiongozi. Kunitia kunivua chini hivi vraiment.
Siko hata nafanya mzaha. Nisikie bien. Nisikie bien Hodari.
Kakule. Acha kunizaraulisha hivi Kakule.
Nifanye trezo juu yako mimi. Kuko mwenyewe tulisikilizana na wewe. Nisikie bien. Nini nikiweka hapa juu nifanye plan yangu na iresi. Sikia. Plan ngisi cha resi. Mimi na watu nikupiga ile sisi moya mkichwa na ni riziki.
Oh, no, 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 usinipige risasi. Chunga, chunga kwanza nikwambie.
Toka! Toka!
Pardon, chunga nikwambie.
Toka!
Usinipige risasi.
Toka!
Chunga, chunga.
Nani tena ule mwenye ananishutula usingizi hivi? Oui, ni nani?
Ni mie Neri.
Oh, binamu ni weye.
Mwalimu, nafurahi kukuona.
Karibu sana binamu yangu.
Asante sana binamu.
Siku mingi. Neli, ushanenepa hivi.
Karame, unaona?
Binamu yangu, ndugu yangu. Antuka maisha nakuitika.
Kweli?
Basi karibu munyumba.
Mwalimu, yote ni kunitapa.
Nafurahi kuona hivi basi.
Unaanza récupérer.
Lakini kusema kweli, hizi siku niko na maapeti na mastresi ziko zinapunguka pole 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 pole.
Ah bon?
Lakini mi naona sawa vile ile kukurakura njo iko nanipatia raha hivi.
Pamwata we binamu. Mie tu gizi niko hapa.
Mm.
Niko tu ovyo ovyo. Natoka wapi kabisa?
Binamu? Bikwaye. Mbona musaro muko desordre yapata hapa? Desordre ya sana hivi. Mbona naiko sa musaro njo mwenye ulilala binamu yangu?
Ni vya nguvu.
Mana yangu, ona na chakula njo hii. Iko sawa ukuikula, ulisha tu iacha kumeza. Bikwaye.
Niko na volonté ya kukula.
Mm.
Mais appétit hakuna. Appétit itoke wapi?
Mungu wangu.
Antuka maisha ni hatari.
Mm.
Vraiment hapa niko najisikia ovyo ovyo, sijui kanife namna gani.
Kuko nini binamu yangu? Suniambie.
Bon, tuache kwanza vile. Niambie kwanza. Ni kule ku stage uko nafanya pale ku centre psychologique.
Ah, mwalimu, pole pole tu.
Ndio.
Ila Mutima njo mwenye alipita kuniona pale, akaniambia kama uko na mawasiwasi vrema. Njo mimi nasema niramukia hapa asubuhi asubuhi, nikuone mbele niende anza kazi.
Hasa. Alisema nini Mutima? Alikupatia habari gani?
Ah, Mutima aliniambia tu kama wewe na Merve haviendeke kabisa mwa masiku.
Najua kweli ile.
Hasa hii situation mimi naangalia na kutia muwasiwasi kabisa. Njo nikasema nikusogelee nione hata kama ndaweza kukusaidia namna gani. Mm?
Binamu yangu, kwa kusema kweli, vraiment ile perturbation relation yangu na Merveille inanikosesha amani sana basi.
Karame. Mm. Mm. Orara.
Mpaka hata nafikia kiasi ya kushinda kutumika.
Pole sana binamu yangu.
En tout cas sijui kama nifanye namna gani juu nijirétablir. Maana nakosa raha, nakosa amani, niko tu ovyo ovyo binamu.
Mhm. Orara. Sikia binamu yangu. Nadhani ujipatie moyo. Jua njo mwenye unainspira kabajene ba mingi sana hapa Bugo. Si unajua ile?
Mimi najua ile kabisa.
Na wewe njo mwenye unabatiaka moyo. Asa haiko mzuri ubakie tu hivi na haufanye kitu ngai hali ya hivi. Imagine tu abajene benye banakutumainiaka hivi. Hmm? Mwalimu mwanonaka wa nguvu. Bakie bakukutane mwai hali ya hivi binamu. Hmm? Ona we peki. Siwezi furahi bakukutane mwai état de faiblesse uko ndani.
Basi binamu yangu, niko nafanya nguvu nipime kujirétablir mais habiyakuwa mzuri.
Karame. Mungu asaidie.
Mais natumaini tu kama bitakuwa tu bien.
Jikaze sana binamu yangu.
Ndio.
Hawezi funga mikono mwa hii hali ya hivi. Hmm? Unapashwa kuwa nguvu kabisa. Unakumbuka hata ile wakati ulikuwa kanafungiwa. Bajene mingi baliigaka matabia za mubaya sana juu ya kukosa orientation. Sina njoo maana tulifikaka mwa ile kiwango ya kupoteza hata na papi.
Ndio.
Mwalimu, bajene biko na lazima yako wakati uko fort na disponible kwabo. Hmm?
Binamu, unasema kweli kabisa.
Karame. Mm.
Ah, Merveille wangu. Nifanye tena nini vraiment je nikupate maisha yangu? Nifanye tena nini?
Mtoni vyangu, kama mtu anatoka mbiro ya batu, anapaswa funga mlango. Hivi sasa ule daktari anatona batu gani? Eh? Mimi niliwaza hivi kwa nyuma yangu, wewe ndio utafunga mlango.
Kama niliacha mlango wazi, nijua niliona huyo mtumishi mwenye iko na pubela nata ingia.
Mtumishi gani? Huyu bwana mimi namjua?
Eh? Akosina mfananisha?
Hapana, mimi namjua ni yeye.
Huyo bwana ni wa huku Rusangi na ayafikaka hata Bugo kisha ushamjua ai.
Ah, acha weye. Sheri, ile siku nilifika hapa kutafuta kazi. Ule responsable akanambia hapa hakuna kazi. Huyu bwana alikuwa ka nyuma yangu. Mimi naona sasa ikusenjo walipatie ile kazi yenyewe.
Tulizana chuma.
Nitulizane hai.
Maana ilikuwaga siku yake.
Mpaka siku gani?
Wasubiri tu bwana yangu, na we siku yako itafikaga tu. Na hapa karibuni utapata kazi tu.
Ndapata kazi wapi? Wakati huko kwenye Urusangi muko naangaliana kwa macho. Kama mtu hayue lugha, kama mtu habafanane, hamuko nampatia kazi.
Ndabitsi ko kuronka kazi ngabitoroshe.
Maana ni probleme tu.
Na ile tabia ya kuangaliana inakuwaga, lakini basi njo inapashwa kuvunja moyo mpaka kwa ile kiasi. Maisha iko nguvu mwana yangu, kuraje gusa.
Ndio, maisha iko nguvu sikatale sheri. Lakini inafaa kuraje yapata gani juu mtu afanyikiwe, eh?
Njo kusema manake mtu mwenye haiko mzaliwa wa hapa kwenye Urusangi hawezi pata kazi kabisa.
Chuma, mambo yuko tu compliqué.
Komplike ai chérie.
Angalia sasa, ikifikia we mwenye uko mzaliwa wa mgini unapata kazi, wakati mzaliwa wa hapa anakosa kazi yenyewe.
Niangalie nini?
Pale tena batu wanaanza sema kama batu kutoka nje balikuya tu vamia kazi zao.
Manake mimi sitapata kazi?
Niko na imani kazi utapata tu.
Ah, chérie, mimi naona hapa kusudi nimalize hii shida ya kukosa kazi. Mimi nabakia na option tu moja.
Opsio gani ile yenye unapata? Saa moya hata kama niko mzaifu, naweza kusaidia maombi.
Ewa, chérie, option yenye mimi nabakiana hapa, mimi naona nirudie kwetu Bugo.
Nini?
Njo vile mimi naona. Juu mie kwanza siko mkimbizi, naweza rudia bila shida.
Usiseme vile Chuma, wewe peke unajua kama mpaka saa hii shida ingali kibugu.
Shida gani?
Odara ngana na kontrole ngambo moya ya mgini na kundi yake ya kijeshi.
Basi ko probleme.
Kwenda Bugo hii masiku wanangu ni kuhatarisha tu maisha. Angalia kawambia mimba niko nayo, mimi sindaweza.
Ah, acha tu niende chérie. Pia kukua bikuwe, eh? Basi kama mimi siende, ndakugaramia wewe na mtoto.
Nanje ndarushe pe.
Mutima.
Karame.
Hapana. Unaona kama benye banasemaka kila mtu yuko na wakati yake ya kuwina, banakuwa na sheria.
Ndiyo Kambale.
Haki ya Mungu vinakwambia.
Nikwambie, mu maisha ya lazima tu kuwe na patience.
Ile ni kweli Mutima.
Unajua unasema vile wangu.
Mako yaona. Ona tu gisi mimelesha komala Mutima, ona tu wewe peke. Binatipuka, binaangara.
Bili kukula neza pe.
Na hii kuraje niko nayo kupalilia amo. Nikwambia nijua nini? Nilishaona kama hapa uko pesa za mingi sana. Franga ziko.
Abo?
Tutavuna mihindi, tutavuna maragi, bya mingi sana.
Bya mingi. Byinshi cyane.
Nishajiuliza kama nianze enda kamata deni, kama nifanye nini?
Deni hata?
Ndio.
Baba we, njo kusongea ndege kumuti gisi wanasemaka. Kambale, akosoko njo nafanya muzaa.
Hapana.
Abo?
Hapana, iko hata muzaa Mutima. Kwanza yaye mnakumbuka. Kumbe nasema ndakwambia.
Nakumbuka nini? Abo? Niambie niko nasikia.
Yaya, ona jogelea huko, jogelea huko. Ona Mutima. Tukue chonjo.
Chonjo?
Ndio. Njoo wakati yetu hii ya kupata faida mingi.
Ndiyo.
Tuliteseka wakati ya mingi sana. Inaomba pari ya mkubwa ya kutoka mwa hii shamba ikuwe yangu mimi na wewe.
Isigariwe.
Nini?
Niliwaza hata ni habari ya maana. Lakini se Kambale, hai tunaweza sema vile na kitu na yage si muradi ilikuwa initie kwa vijana yote ya kusantre.
Mimi najua.
Usisabu kama kila mtu anapaswa profiter kwayo, tena tunagabula sawa sawa.
Sawa sawa.
Ndiyo, itapermettre ba jene ba mingi basingie mubitu ya ujeuri sa vile mu groupe armé. Juu wakati kila jeune anajiretrouver, hakuna adui mwenye anaweza manipule.
Achana na malojike zako Mutima.
Malojike?
Achana na vile. Wewe unaonekana sasa vile hauelewi hata kitu kimwa yote niko nasema. Hauelewi hata kitu. Ungali busingizi Mutima, lamuka.
Abo?
Maraba weye, mbona kwa duru wa sana lakini Mutima. Utafunga macho siku gani?
Mbona si unataka niambia mbaya leo Kambale?
Hapana.
Mbo kama hakuna vya maana vya kuongea, tutumike tu mukimya.
Ulishanishangaza sana Mutima, ulishanishangaza sana. Eske unaona kabisa ni normal? Mtu mzima akwa alishatumika hizi siku zote, anakatika jasho mui shamba, kisha sana vuna, akosa tata kujuzia pantalo moya. Eske ni normal kabisa?
Sikia kwanza Kambale.
Hapana, sitakusikia.
Tulizana kwanza wangu.
Tunapaswa faidika na mazao ya hii shamba yetu point tre.
Ni kweli Kambale, sikatari. Hii projet ilikuwa lancée kwa vijana bote benye mwalimu alikuwa na encadrer siku zote.
Mimi najua.
Bakuwa stable kipesa, mais
Achana na ile maneno. Acha, acha, acha kugusa pale. Acha, uko nipakala mafuta kumidomo Mutima. Tukue stable kimapesa tulishakuwa stable sasa. Niambie tulishakuwa stable?
Sinjo nimekuwa nasema kama
Oh. Kama nini? Kama nini? Watasema nini?
Akose.
Mutima, hii dunia leo haiko ya maskini.
Urakalishe cyane leo pe.
Ndio maana tunapaswa kuwa souple. Kwenye kuko opportunité Mutima rafiki yangu, hata iko yae. Kama tu pesa ziko, ndio kwenye shie bote vijana tunapaswa kuwa naenda.
Abo?
Ndio.
Ukikuwa na akili ya vile, manake tu nataka potea.
Sitapotea.
Unatosha hii akili wapi?
Acha vile.
Akukunza mafaranga.
Tukue souple Mutima, tukue souple.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Chuma anakamata uamuzi ya kurudia kwao Bugo sababu afanyikiwe kupata kazi Urusangi, akishutumu watu wa Urusangi kuwa na ubaguzi wakikataa kumpa kazi sababu ye hajue lugha na haiko mzaliwa wa Urusangi. Ulifata kipindi vizuri. Maoni yako ni gani kuhusu hatua ya Chuma?
Je, ni nini zaidi inapelekea watu kutafuta msaada kwa watu wa kundi zao na kuanguka katika mtego ya kushutumu watu wa kundi zingine?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.